Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kufanya ziara ya kitaifa ya siku 5 nchini Uturuki kati ya Aprili 17 hadi 21, 2024 kwa mwaliko wa rais wa nchi hiyo. Samia anakwenda ziara hiyo ikiwa ni miaka 14 imepita tangu rais wa Tanzania alipotembelea nchi hiyo, ikiwa ni miaka 7 tangu rais wa nchi hiyo kutembelea Tanzania Januari 2017. Akizungumza na waandishi wa habari siku ya jana juu ya ziara hiyo, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki January Makamba amesema Uturuki ni kati ya nchi zilizoweka msisitizo katika mahusiano yake na nchi za Afrika, jambo lililojenga mwingiliano wa watu kati ya nchi hizo mbili. Wafanyabiashara wengi wa Tanzania wamekuwa wakienda kununua bidhaa Uturuki na sisi tumekuwa tukiuza bidhaa nyingi huko. Na hivyo lengo la kwanza ni kuimarisha mahusiano ya kidiplomasia, kibiashara na kisiasa kati ya nchi hizi mbili, amesema Makamba. Makamba amesema lengo la ziara hiyo pia ni kuimarisha mahusiano ya kibiashara na kiuchumi, kwani Tanzania inahitaji mitaji, teknolojia pamoja na wawekezaji. Tumeona kampuni nyingi kutoka Uturuki zinafanya kazi hapa nchini. Uturuki ni miongoni mwa nchi 20 zilizo na uchumi mkubwa duniani. Hivyo kuwa nayo karibu tunanufaika kibiashara na kiuwekezaji, amesema Makamba. Ushirikiano katika maendeleo pia ni moja ya jambo ambalo linaangaziwa, kwani nchi hiyo imekuwa ikisaidia Tanzania katika kutekeleza miradi mbalimbali ikiwemo maji, afya pamoja na elimu. Makamba amesema mbali na rais kufanya mazungumzo ya kiserikali na mwenyeji wake kupitia maeneo ushirikiano yaliyopo, pia yataangazia maeneo mapya ambayo yanaweza kutumiwa kati ya nchi hizo mbili. Anasema baada ya kumaliza mazungumzo hayo, Rais Samia atakwenda mjini Istanbul ambao ndio mji wa kibiashara, na huko anakwambia limeandaliwa kongamano kubwa la kibiashara na uwekezaji kati ya Tanzania pamoja na Uturuki ambalo litakutanisha wafanyabiashara wa pande zote, amesema Makamba. Baada ya kongamano hilo, rais atakutana na kampuni kubwa 15 nchini humo kwa ajili ya kuwashawishi kuja kuchangamkia fursa zilizopo Tanzania. Kuna maeneo ambayo tunashirikiana nayo yanakwambia yalitarajiwa kuwa maeneo zaidi ya 10, lakini hadi sasa tuna maeneo kama 6 ambayo yamethibitishwa kuwa tutasainiana mikataba, hati na makubaliano, amesema Makamba. Miongoni mwa maeneo hayo yanatarajiwa kuingia makubaliano Tanzania na Uturuki ni ufadhili wa masomo ya elimu ya juu. Wakati hayo akiwa yakiendelea, tunaambiwa Rais Samia pia ametoa tani 300 za chakula kwa waathirika wa mafuriko pale Rufiji. Rais Samia Suluhu Hassan siku ya jana amekabidhi msaada wa tani 300 za chakula ukiwemo mchele, unga, maharage kwa watu walioathirika na mafuriko Rufiji. Msaada huo umekabidhiwa siku ya jana kwa mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakari Kunenge, huku anakwambia utaratibu wa kuwafikia walengwa ukiendelea kufanyika. Rais ameleta msaada huo kutoka kwake yeye binafsi na sio kutoka serikalini ili anakwambia asaidie waathirika wa mafuriko, amesema Kunenge. Amesema siku ya jana amepokea tani 32 za mchele huku kiasi kingine kinatarajiwa kufikishwa wakati wowote. Mkuu huyo wa mkoa amesema ofisi yake itahakikisha msaada huo unawafikia walengwa kwa kufuata utaratibu utakaopangwa. Naye mkuu wa wilaya ya Rufiji Meja Edward amesema msaada huo umefika wakati mwafaka kwa sababu hitaji la vyakula kwa waathirika ni kubwa.